Na hapo kesho ndio siku ambayo kwa mujibu wanaounga mkono mchakato wa BBI, mabunge 12 yataidhinisha mswada huo na kutoa nafasi ya kuandaliwa kwa kura ya maamuzi, huku bunge la kaunti ya Samburu likiwa la hivi punde kuidhinisha mswada huo.
Baada ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kutangaza kauli hii wikendi iliyopita,
The Super Tuesday. Super Tuesday, we want to get 24 counties approving BBI bill.
inaonekana mabunge ya kaunti yameanza kupata msukumo wa kutaka kuidhinisha mswada wa BBI kabla ya kesho kukamilika. Katika kikao maalum leo, bunge la kaunti ya Samburu liliidhinisha mswada huo na kufikisha 12 idadi ya mabunge ya kaunti yaliyoidhinisha mswada huo. Wawakilishi wadi katika kaunti ya Samburu wanasema pendekezo la nyongeza ya fedha katika gatuzi za humu nchini ndiyo sababu kuu. Aidha, kaunti za Garissa na Bungoma ziliandaa vikao vya umma kujadili mswada huo kabla ya mabunge ya kaunti kupiga kura. Huko Bungoma, wananchi wamewashawishi wawakilishi wadi kuidhinisha mswada huo,
There is no doubt whatsoever from any quarter that the bill will pass through.
lakini mjini Garissa tofauti zimeibuka kuhusu vyeo zaidi vilivyopendekezwa. Hapo kesho mabunge ya kaunti ya Machakos, Kitui, Makueni, Garissa, Wajir, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Kakamega, Migori, Nakuru, Nyandarua na Isiolo yataandaa vikao kuhusu BBI. Tayari magavana Alfred Mutua wa Machakos na Kivutha Kibwana wa Makueni wametangaza kuunga mkono mchakato, wakisema ndio rai ya wakazi wa kaunti zao.
Vile the assemblies are not doing this because they've been forced by anybody.
Lazima tufuate kile wananchi wanataka. Wananchi wanataka maendeleo.
Ikiwa mabunge hayo yataidhinisha mswada huo, basi kitakachofuata ni matayarisho ya maandalizi ya kura maamuzi, ikizingatiwa kuwa ni mabunge 24 pekee yatakayohitajika kuidhinisha mswada huo. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.